Karibuni tena, leo tunakuja kutoa weusi kwenye mikono na kulainisha mikono na yeah. Hapa niko natumia baking soda au chapa mandazi. Unaweza chapa mandazi ile kwa mfano imeandikwa hapo Simba, kama uko Tanzania unaweza kutumia hiyo, kama una ile baking soda. Nakuja kutumia na limau kidogo, hii ni kama robo ya limau, na hiki ni kijiko kimoja cha baking soda yetu. Kwa hiyo unachukua unaweka limau yako vizuri. Unaweza unachanganya mchanganyiko wangu tayari, na ukimaliza hapo unaweza kupaka kwenye mikono yako ya mikono au miguu, ile sehemu inaweza kuwa kwenye kwapa, ile sehemu yote ambayo una weusi pale unaweza ukapaka, inatoa weusi ni vizuri.
Kama
So nakuja kupaka mchanganyiko wangu, unachukua mikono yako unapaka humu ile sehemu ambazo ni nyeusi, na mikono inakuwa mieusi au inakuwa sio laini kwa sababu ya vitu, labda mtu unanawa mikono yako mara kwa mara na unasahau kupaka mafuta. Hakikisha pale unaponawa mikono yako mara kwa mara na maji unapaka mafuta. Na kingine ambacho unaweza kufanya mikono ikawa migumu na vidole vikawa sio laini na ikawa vyeusi ni kemikali. Kwa hiyo kama mtu unafanyaga usafi na sabuni kali au unashika kemikali sana, hakikisha kwamba unavaa gloves ukiwa unafanya usafi. Kwa mfano kama mimi huwa nasahau napaka jiki, yani inasafisha na jiki alafu nasahau kuvaa gloves. Kwa hiyo nakuta mikono yangu inakuwa hivyo. Na kingine ambacho kinafanya hivyo mikono iwe hivi ni kwamba kama uko kwenye sehemu ya baridi sana na upaki mafuta kwenye mikono yako, unaweza kufanya kwamba mikono yako na penyewe ikawa hivyo pia. Na kingine ambacho kinaweza kufanya mikono yako ikawa mieusi ni jua pia. Kwa hiyo hakikisha muda wote mikono yako inakuwa imepakwa mafuta. Na unaweza kupaka mafuta tu yoyote yale ambayo ulionayo nyumbani, ili mradi tu yani mikono isikauke. Ikikauka ndo hapo sasa inakuwa haiwi milaini, inakuwa mieusi. Na nyingine kwa wale watu ambao wanatumia mikorogo, kwa mfano kama unatumia mkorogo usoni, so unatumia mikono kupaka, ukimaliza kupaka nawa mikono yako. Ukinawa inasaidia kwamba ile mikorogo sijui vitu gani, unajua mtu akijishubua inakuwa mweupe na hivi hapa inabaki unakuwa bado uko mweusi. Kwa hiyo kama unafanya mkorogo mimi sijui, lakini nawa mikono yako ukishamaliza kupaka vitu yako usoni. Na kwa mfano kama mimi mnaona nani yangu ni vyeusi hivi au mikono yangu sio milaini sana, ni kwa sababu mimi nanawa mikono yangu kila saa. Nafanya kazi hospitali, kwa hiyo nanawa mikono yangu kila saa na nasahau kupaka mafuta. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kupaka mafuta kwa mfano kwa kila mgonjwa mtu ambao unamuendea kutoka huko kutoka kwenye chumba cha mgonjwa unapaka mafuta muda wote, ukumbuke hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kama unavyoona ile baking soda yangu na limau, nimepaka mikono yangu hivi vizuri humu, na hii inatoa weusi, okay? Na tumia hivi kama siku, tumia hivi kwa mfululizo, okay? Na ikipita wiki mikono yako ikatakata vizuri, acha na uendelee, uwe unafanya, yani uwe unafanya mara kwa mara, labda mara moja kwa wiki, na uwe unapaka mafuta. Kwa hiyo hapa nakusubiri dakika 5, nikimaliza nitakuja niwaonyeshe ilivyokuwa. So, kama mnavyoona mikono yangu tayari dakika 5 zimeisha, nimeshamaliza. Na ukimaliza pangusa vizuri mikono yako. Kama una scrub ile, kwa mfano ile scrub ya sukari au scrub ya kahawa au scrub ya chumvi, unaweza kutumia kuscrub mikono yako vizuri, pia kufanya mikono iwe laini na mizuri. Na ukimaliza hakikisha unapaka mafuta ili mikono yako isiwe tena migumu. Paka mafuta ambayo unataka wewe, unaweza kuwa mafuta ya nazi, mafuta yote yale ambayo unapaka usoni. Kama hapa mimi natumia mafuta hii, humu kwa kuna baby care ya, lakini yalivyoisha nikaweka mafuta yangu ya kawaida ambayo aka kopo na kaka kwenye mkoba wangu wa kila siku ambao naenda nao kazini, naenda nao kila sehemu, ili nikiwa njiani nikisahau kupaka mafuta kwenye mikono yangu napaka. Kwa hiyo hakikisha unapaka mafuta yote yale ambayo unapaka usoni, inaweza kuwa Vaseline, inaweza kuwa baby care, inaweza kuwa yani yote yale ambayo utataka, lakini iko hakikisha unafanya unafuliza kwa wiki uone mikono yako itakuwaje. Ukimaliza unaweza kuacha pia.
Okay? Kwa hiyo ndio hivyo, hakikisha muda wote mikono yako ukinawa maji au kama unafanya kazi za kutumia mikono mara kwa mara, hakikisha unavaa gloves au hakikisha ukinawa unapaka mafuta. Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Usisahau kulike na kusubscribe. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.